Leo ni siku ambayo ilikuwa inafanyika fainali ya ngao ya jamii baina ya Young African pamoja na Azam Football Club. So bana, tumeweza kuona mbungi kubwa, mpira mkubwa ukiwa unapigwa pale Taifa, lakini before kwenye mida ya saa 9 tutaweza kushuhudia mnyama Simba akifuana vizuri na Coastal Union, huku Simba akiibuka na ushindi wa goli 1. Mchezo ambao wengi tumeweza kuona wawili hao kati ya Simba na Coastal Union wakiweza kuchuana vikali, lakini ndio hivyo tena, Coastal Union wakajikuta wanapoteza kwa goli la mapema kabisa, bao ambao lilodumu mpaka dakika 90. So bana, Yanga yeye anaendeleza ubabe na ubabe wake umekuwa ni mkubwa sana baada ya kumpa kichapo kizuri Azam FC na mpira kuisha hivyo kwa Yanga kuwa mshindi wa mechi hiyo, lakini Azam waliweza kutangulia kwa goli lilofungwa na mchezaji wa Yanga kwa kipindi hiko Feisal Salum Feitoto ama Zanzibar Finest ama Tanzania Finest, ambaye yeye aliweza kuipatia Azam bao la mapema kabisa, lakini Prince Dube na yeye aliyetoka Azam kwenda Yanga akiweza kusawazisha kisha baadaye kufuatia na ushindi mnono kabisa ambao kama tunavyoona Boka na Aziz Ki wakafuatia hivyo kuweza kumvunja nguvu kabisa Azam FC. Kwa hiyo bana, hili ndo shangwe la wachezaji wa Young Africa ambao wao sasa hivi ndio mabingwa wa hili taji, lakini kumbuka kwamba Young Africa msimu uliopita aliweza kupoteza kwa mchezo ambao ulichezwa pale Tanga na alifungwa na Simba kwenye matuta. Kwa hiyo bwana, kama mnakumbuka, Ally Salim alicheza penalty 3. Kwa hiyo ni hivyo tu, nikawa nakupitishia kukukumbusha kwamba ni kipi ambacho kilichotokea, lakini leo hii wameweza kushinda hili taji. Kwa hiyo bwana, drop comment, gonga comment hapo kama wewe ni shabiki wa Yanga. Umetisha kinoma noma. Bye bye.